Mungu wetu mwenye enzi, Mungu wetu mwenye utukufu. Sante Jehova kwa jinsi ambavyo unatupenda. Tunakuinua Jehova, ninakutukuza na kukuamini. Sante kwa ajili ya wasikilizaji wangu wa Tunduma FM. Sante Jehova kwa ajili ya watazamaji wangu wa Ebeneza TV. Baba, tunakuhitaji Roho Mtakatifu tuhudumie sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umetukusudia. Nguvu za giza sizipi nafasi. Na alika uwepo wako utawale mwaminifu na kumiliki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tawala Baba na kumiliki tumaini letu, mfalme mwema, katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu kichwa kwa siku ya leo ni namna unavyoona ndivyo utakavyokuwa. Namna unavyoona ndivyo utakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo unahitaji kufahamu namna ilivyo na namna ya neno la Mungu lilivyojidhihirisha katikati ya namna unavyojiona na ndivyo utakavyokuwa. Kwa hiyo unahitaji kucheki sana namna ilivyo. Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga, mimi ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaenda kwenye neno ili likuletee maana kamili kwa kile ambacho ninachokufundisha. Kwa hiyo tukisoma Mathayo 4 ule mstari wa 3. Mathayo 4 ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Mjaribu akamjia Yesu. Shetani akamjia Yesu wakati Yesu alikuwa amefunga, anashuka mlimani, alafu shetani akatokea hapo akamwambia, mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Kwa jinsi ambavyo unaweza ukalisoma kwa uwepesi, unaweza usielewe vyema sana, lakini namna gani ilikuwa inamaanisha hii? Ilikuwa inamaanisha vile ambavyo Yesu alivyokuwa. Kwani mtu anakuuliza, je, wewe ni mtoto wa Mwaigaga? Wakati wanajua wewe ni mtoto wa Mwaigaga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unasema wewe ni mwana wa Mungu, lakini ghafla nafsi inakuja inasema, ni kama mimi sisikiki, siwezi, Mungu hawezi kunisikia. Kwa sababu shetani alikuwa anamuuliza, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu. Kwa hiyo kwamba ikiwa ni kwamba ndani yake alitaka kumvuruga Yesu kwamba ili asieleweke kama ni mwana wa Mungu. Kwa sababu anasema kama ni mwana wa Mungu basi yeye shetani anafahamu kabisa Yesu ndiye aliyehusika na kumuumba yeye, na Mungu ndiye aliyehusika kumuumba yeye. Lakini hata yeye alikuwa mbinguni shetani, lakini anamuuliza ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, yani kwamba uvurugike, kwamba basi inaonekana anachosema ni kwamba kiko sahihi, kwa hiyo mimi sio mwana wa Mungu. Ndiyo maana inapita kwa watu wengi. Kwa maana hii nafsi inakwambia hivi, na mimi nimeokoka, hivi na mimi ninaenda kanisani ninasali, hivi na mimi naweza nikaomba kitu Mungu akatokea. Kwa nini? Kwa sababu nafsi imekataa. Kwa hiyo nafsi ikikataa ni kwamba ndani yako ina maana huwezi kupata kile ambacho maana umejikataa kwamba wewe Mungu hawezi kusikia. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako nafsi imekataa. Kwa hiyo nafsi ikikataa ni kwamba matokeo yako hayawezi kutoka, kwa sababu matokeo yanatokea katika nafsi ya kwako. Kama huwezi kuelewa vyema ni kwamba unaweza mkawa mumeenda kwenye maombi, mnaomba, ghafla Okay, pamoja na kiongozi wenu wa maombi ambaye yuko hapo, alafu mnaendelea kuomba, mnaendelea kuomba, lakini nafsi ikiwa inakataa, yani imejikatalia, sio kwamba wewe unailazimisha ikatae, lakini inakataa kwamba haya maombi tunayoomba ni kama tunaomba tu. Ni kwamba nafsi ndiyo yenye majibu, nafsi ndiyo Mungu anayeangalia namna ambavyo kwamba hiki kitu ni sahihi au sio sahihi. Vitu vyote viko kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama vitu vyote viko kwenye nafsi, lazima utazame na uweze kujua namna ilivyo, kwa jinsi ambavyo nafsi ilivyo na kazi kubwa, hasa kwa mwili wa mwanadamu, hasa kwenye utumishi wa kwako wewe mtumishi. Lakini nafsi ikigoma, ndiyo maana matokeo hayawezi kutoka, kwa sababu nafsi yako imegoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaweza mkaomba mkawa 10 au 20. Katika 20 na maana wawili ndo wakajibiwa yale maombi mnayoyaomba, lakini 18 wasijibiwe. Utofauti wake sio kusikia, utofauti wake ni kwenye nafsi, ambako tayari kwenye nafsi imekataa. Kwa hiyo nafsi kikataa, ina maana inategemea namna ambavyo unahitaji kuiombea nafsi ili matokeo yako yaweze kutoka sahihi, kwa sababu nafsi imekataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine huwezi kunielewa vizuri, kwa sababu hapa ni shetani alikuwa anamwambia Mungu, alikuwa anamwambia Yesu kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, wakati shetani anafahamu kabisa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, anasema ikiwa. Umewahi shetani anaingia kwako anakuambia ikiwa wewe umeokoka, ina maana uwezi, ikiwa wewe umeokoka, ina maana ni kwamba anakupa kitu cha kusema na wewe ni kama huwezi kujibiwa. Kwa nini? Kwa sababu imekataa kwenye nafsi. Kwa hiyo ikikataa kwenye nafsi ni kwamba ndani yako huwezi kujibiwa hayo maombi kwa sababu nafsi imekataa. Kumbuka, kichwa ni namna unavyoona ndivyo utakavyokuwa. Kwa hiyo usijaribu kuona ambaye unaona leo ana gari, leo ni mtumishi. Ni kwamba ndani yake ni kwamba iko kwenye nafsi. Nafsi ndiyo iliyothibitisha kwamba mimi ninataka niishi maisha haya. Kwa hiyo nafsi ikigoma ni kwamba ndani yako hayawezi kwenda kila kitu. Unayeona una duka, uko ofisini, umesoma, uko ofisini na unaendelea kufanya kazi, kwa sababu nafsi iliamini kile ambacho utafanikiwa kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mithali 23 ule mstari wa 7, ili uthibitishe, ili uone namna ilivyo. Mithali 23 ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo nafsini mwako ndivyo alivyo. Kwa hiyo hakuna kitu kinachoweza kuipita nafsi. Kwa hiyo ndani yako ni kwamba nafsi yako ikikaa ni kwenye uchumi, ni kwamba nafsi yake taamini kwenye nafsi kwamba uchumi wako utaenda vizuri, ni kwenye nafsi. Lakini nafsi yako ikikaa kwenye huduma yako, ni kwamba nafsi yako ndiyo yenye utayari wa kupokea na kutumika katikati ya huduma yako. Nafsi yako ikikataa juu ya habari ya magonjwa kwamba hayawezi kuwepo kwangu, ni kwamba iko kwenye nafsi, ni kwamba hayawezi kuja kwa sababu nafsi yako imeamini. Bwana Yesu asifiwe. Eliya alikuwa anaita moto kwamba utoke mbinguni ushuke uwaue wanajeshi wale waliotumwa na Ahabu, lakini ambacho kilikuwa kiko hai ni kwenye nafsi. Kama nafsi huwezi wewe ukaiona ni jambo la kawaida hiyo nafsi namna ambavyo ilivyo. Ndio maana Mithali 23 ule mstari wa 7 inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo leo matokeo ya jinsi ulivyo ni jinsi ambavyo nafsi yako inavyojiona ulivyo. Kama kuna mazingira ambayo unaona huwezi kuyafikia, Ni kwamba shida haiko kwako, shida iko kwenye nafsi. Kwa hiyo nafsi ikikosa kile ambacho inahitaji kuamini, kisipokuwepo ni kwamba hakiwezi kutoa kile ambacho nafsi inahitaji kutoa. Kwa sababu nafsi, vile ulivyo ndivyo unavyojiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama huwezi kama wewe ukasema sihitaji kuwa maskini, sasa sio tu kukiri kwa jinsi ambavyo ya kusema, lakini kwenye nafsi yako ni hakika hutakuwa maskini, kwa sababu ndani yako kwenye nafsi ndipo umeamini na kumwambia kwamba mimi siwezi kuishi hali hii. Ukisema mashamba ndiyo kazi yangu, itakuwa vizuri na itaniweka vizuri, nafsi yako haiwezi kupita kwenye kile ambacho nafsi imepita. Haiwezi kupita kwa sababu nafsi ina nafasi kubwa sana katika mwili wa mwanadamu, ina nafasi kubwa sana katika utumishi wa mwanadamu. Nafsi ina nafasi kubwa sana ya maisha ya mwanadamu yoyote, kwa sababu ndani ya nafsi ndiko kumebeba mafanikio, ndani ya nafsi ndiko kumebeba kuferi, ndani ya nafsi ndiko kumebeba kila chochote ambacho unahitaji, na maana kiko kwenye nafsi. Kwa hiyo ndani yako ukiona ni kwamba huwezi, unasema mimi saa nyingine siwezi kuwa hivi, saa nyingine siwezi kuwa hivi, na utakuwa hivyo kwa sababu huwezi kupita nafsi. Umefikiri mtu anasema mimi naona watu au huyo yote ni Freemason. Ni kwa nini? Kwa sababu nafsi yake haiamini kwamba saa nyingine hela kwa Mungu hazipo. Kwa hiyo nafsi yako itabana hapo hapo na huwezi kuvuka hapo. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako imekataa. Nafsi yako inasema haya magonjwa lazima ni magonjwa ambayo tunahitaji kuishi nayo, magonjwa haya tunahitaji kuishi nayo. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake kigoma, ni kweli utaishi nayo magonjwa, hata kama ukitamka, hata kama wakikuwa kwamba ina maana hii haitawezekana, lakini inategemea sana nafsi ya kwako, kwa sababu ndani ya nafsi ndiko kwenye majibu. Kwa hiyo kama huwezi kuamka kwenye nafsi, ni kwamba ndani yako ina maana chochote unachokipanga hakiwezi kwenda. Ndani ya nafsi ndiko kunapoamua kwamba ninajenga nyumba ya namna hii. Ndani ya nafsi ndiko kunakoamua kwamba saa hizi ninunue Land Cruiser ya mkonge, saa ninunue turbo ya turbo gari, ninunue kitu hiki. Ni kwenye nafsi. Kwa hiyo kwenye nafsi kukigoma, ina maana ni kwamba hakuwezi kuzidi kwenye nafsi, kwa sababu ndani ya nafsi ndiko kwenye matokeo ambako Mungu anacheki ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama Mungu anacheki ulivyo, kwa hiyo ina maana inategemea namna ambavyo unavyoamini, kwa sababu iko kwenye nafsi. Nafsi ina kazi kubwa sana kwa mwanadamu. Nafsi ina kazi kubwa sana kwa uliye mtumishi wa Mungu. Kwa sababu kama huwezi kuvuka kwenye nafsi ukasema mimi ndivyo ilivyo, mimi ndivyo ilivyo, mimi ndivyo ilivyo, mimi mke wangu ananisumbuaga muda wote, mimi mke wangu ananisumbuaga, mume wangu ananisumbuaga muda wote, mimi ukoo wangu unanisumbua muda wote, ni kwamba ndani hapo ni kwamba nafsi ndiyo inayodhibitisha. Kwa hiyo uwe na uhakika, na maana kile unachokisema utakaa pamoja nacho na kitakusumbua, kwa sababu nafsi ndiyo iliyosaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisema magonjwa haishi, ni kwamba nafsi ndivyo ilivyosaisha. Kwa nini? Kwa sababu aonavyo nafsi yake ndivyo alivyo. Kwa sababu kama unaona hivyo, Mithali 23:7 ni kwamba maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo unavyoona, ukiona magari, ni kwamba kati ya kitu ambacho unahitaji kupanda kwenye nafsi, unahitaji kupanda ni kwenye nafsi. Kati ya kitu ambacho unahitaji kukiombea kwenye mwili wako, kwenye mwili wa mwanadamu, ni kwamba ni nafsi. Kwa sababu nafsi ina nafasi kubwa sana. Nafsi ina kitu ambacho kinaweza kuvusha, lakini pia kinaweza kukushusha. Kwa nini? Kwa sababu inategemea nafsi yako ulivyo, nafsi yako ilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefikiri kwamba okay, unaamua mimi ninataka labda niwe hivi. Kama hujavuka kwenye nafsi, ni kwamba huwezi kufikiri ukazidi ile nafsi ambayo inavyofikiri, kwa sababu nafsi ndiyo yenye nafasi kubwa kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kufeli kwa mtu ni kwamba kupo kwenye nafsi, na kufaulu kwa mtu kuko kwenye nafsi, hakuko kwenye kupenda. Ndio maana mtu anaweza akakalilishwa akakalilishwa, lakini asiende. Kwa nini? Kwa sababu kwenye nafsi kumekataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefikiri kwamba okay, sisi inafika mahali haya tuna kwenye nafsi ambako kumeamua kwamba saa nyingine, na maana ni kwamba ninataka labda kununua ardhi hii. Wakati nikifika kwenye ardhi, nikizunguka nikizunguka, nikicheki hiyo ardhi kwamba imekaa vizuri au hiyo nyumba imekaa vizuri, alafu nafsi ikasema hapa ninachukua na hayupo wa kuchukua, na inakuwa hivyo, na hata kuwepo wa kuchukua. Kwa sababu nini? Kwa sababu nafsi nimeshaamini kwamba hapa patakuwa ni pa kwangu na panakuwa ni pa kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukifeli kwenye nafsi ni kwamba ndani yako huwezi kwenda, kwa sababu kila chochote kilichoko kwa mwanadamu ni kwamba kiko ni kwenye nafsi. Ukishindwa kwenye nafsi, ghafla baada ya siku kadhaa unakuta tunanunua. Kwa nini? Kwa sababu nafsi imeamua kwamba hapa patakuwa ni pa kwangu, na tumenunua nyumba, tumenunua viwanja. Kwa nini? Kwa sababu nafsi imeamini kwamba hapa patakuwa ni pa kwangu na panakuwa ni pa kwangu. Kinachomaanisha ni kwamba si wewe huna nafsi, unayo nafsi, lakini ni namna ambavyo unahitaji kuipandisha hiyo nafsi kwamba ukoje na inatakiwa iweje, hasa kwenye kuamini kwako kwenye nafsi. Maana afikirivyo ndivyo alivyo. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ina nafasi kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Warumi 10 ule mstari wa 17. Wewe uliye mtumishi, Warumi 10 ule mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Warumi 10 ule mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo unaweza ukasoma huu mstari kwa juu juu alafu usiuelewe jinsi ulivyo. Ni kwamba ndani ya imani ambayo inaunganishwa nafsi, ni kwamba wewe umeamini neno la Mungu. Ukiamini neno la Mungu, lile neno la Mungu ni hai na lina pumzi na linaishi. Kwa hiyo wakati lina pumzi na linaishi hilo neno, ni kwamba neno linasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza ukaviita kwa neno la Kristo na vikaja, kwa sababu havina haja ya kukwama, kwa sababu ni halali yake kuja kwako, kwa sababu ni imani ya kuamini ambayo ndani yako imebeba kusikia, na kusikia kuna kuja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huoni Yesu akiwaambia wale watu, akiwaambia wokovu wenu umewaponya? Huoni Yesu akisema hivyo? Huoni Yesu akisema ninyi mlio walipona wangapi, wengine hawajaja kushukuru? Huoni Yesu akisema? Unaona Yesu akisema imani yako imekuponya, alafu akisema nenda kajionyeshe kwa makuhani. Kwa nini? Ili muonekane sasa tayari mmeingia kwenye mfumo wa kanisa. Kwa hiyo imani ina namna ambavyo unahitaji kujua namna ambavyo ukiunganisha na nafsi inakuletea kitu kamili. Kwa hiyo ukiona neno naliamrisha, inasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Kama unaliamrisha neno halitaki kuja, ni kwamba ndani yako ina maana kuna Kuna utii ambao hulitendei haki neno la Mungu ambalo ndani yake limebeba pumzi. Kama limebeba pumzi, ni kwamba haliwezi kukuletea kile unachotaka, kwa sababu chanzo cha kusikia kwako hakipo. Nafsi kwako ina maana hairuhusu kwamba ije. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu umewahi fikiri, nimewahi sema, umewahi fikiri kwamba okay, mtumishi wa Mungu unaamuru mapepo yanakimbia, ukifika kwa mgonjwa unaanza kuombea mapepo, mgonjwa anaanguka chini, alafu anafunguliwa tayari. Umewahi fikiri sasa huyo mgonjwa amefunguliwa na amekuwa vizuri na amejisikia vizuri na yuko safi. Hiyo nafsi unayotumia kwenye kumwombea mgonjwa, alafu hiyo nafsi ukitumia kwenye kuomba vya kwako ili vije kwako haviwezi kuja. Ni kwamba imani, nafsi yako imeamini sana kile ambacho kwa mgonjwa anaumwa, lakini kikaleta matokeo ya kumwachia mgonjwa. Hiyo nafsi ina maana ni kubwa zaidi kuliko kumwamuru Mungu alete kile kitu unachotaka kije kwako, kwa sababu imani ya kwa mgonjwa ni kubwa zaidi, au nafsi ya kwa mgonjwa kwamba nikikutana na mgonjwa au wameniita kuna mgonjwa anaenda kuomba, alafu nikiomba yule mgonjwa anajisikia vizuri na kama ni mapepo yanaondoka. Ni kwamba nafsi yako ni kubwa zaidi lakini kuliko nafsi yako ya kuomba kile ambacho Mungu anahitaji kukuletea wewe kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nafsi yenyewe inasubiri wapi unaamini zaidi, wapi uko tayari zaidi. Kwa hiyo yenyewe nafsi haiongei, lakini iko ndani ambayo ina connection ambayo inakuletea matokeo ya kile ambacho unahitaji kupata kwa sababu ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo ukifika ni kwamba kila chochote ambacho unataka kuomba kwa Mungu ni kwamba ni amri. Kuna vitu ambavyo unaweza ukaomba kwa kuomba toba ili Mungu aweze kufanya kile ambacho unataka. Lakini kuna vitu ambavyo huhitaji mjadala na shetani wala na wachawi. Unahitaji kuamuru kwa mamlaka uliopewa na viondoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ndani yako ni kwamba unaweza ukazunguka ukazunguka ukazunguka, lakini inategemea namna ambavyo ulivyo na namna ambavyo kuamini kwako kumebeba neno la Kristo, kuamini kwako kumesikia neno la Kristo ambalo linaleta matokeo ndani ya imani, linaleta matokeo ndani ya nafsi ya kwako. Kama halileti matokeo kamili, ila kwa mgonjwa linaleta matokeo kamili, lazima kaa chini na kuomba toba na kumwambia Mungu akuze nafsi yako ili Mungu aweze kukupa kitu ambacho ukiomba kiwe kinajibu. Kwa sababu ni haki ya kila mmoja aliyeokoka. Wewe ambaye hujaokoka, hii ni nafasi kwa wazi kwamba unaweza ukaenda kwenye kanisa lolote ili ukaokoka, ukaombea sala ya toba na ukamwamini Yesu na ukakaa kwenye ushindi wa kile ambacho Mungu anakukusudia, ya kile ambacho wewe unataka Mungu akufanyie na anakufanyia. Kwa sababu inategemea na nafsi yako ilivyoamini, inategemea chanzo chako. Kwa sababu basi imani ni chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kama huja kwa neno la Kristo, inategemea namna ambavyo wewe ulivyo. Kwa hiyo kama inategemea wewe ulivyo, kwa hiyo unahitaji kuwa vizuri kwa Mungu. Unahitaji kutembea vizuri kwa Mungu ili Mungu aweze kukuwezesha katikati ya utumishi wako. Wewe ambaye hujaokoka, nenda kwenye kanisa lolote ukaokoke, ili uweze kutembea haya, ili uweze kuyaishi haya ambayo tunayoyatendea, ili uweze kuyaishi haya ambayo ninanena katikati ya Tunduma FM, ninanena katikati ya Ebeneza TV, na kuhitaji Mungu aweze kukuwezesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ulivyo ndivyo nafsi yako ilivyo.
Kwa hiyo jitazame ulivyo. Kwa hiyo ujue ndivyo ulivyo, ni kwamba nafsi yako ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho unahitaji kuomba ni namna ambavyo unahitaji kubadilika kwenye nafsi, ili chanzo cha kubadilika kwenye nafsi ili kuwe kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, ili kwamba ukisema kilete matokeo. Kama hakileti matokeo, ujue kuna sehemu kuna shoti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifungua gari unatembea, unajenga, wanakuambia unashangaa inasema check engine. Kwa nini? Okay, gari inatembea lakini wanakuambia check engine, imeandika danger, check engine, check engine. Kwa nini? Kwa sababu kuna shida sehemu. Usijaribu kujihesabia haki kwamba uko is okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unahitaji kujua na unahitaji kufahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Unahitaji kujua kama unataka kuuliza au kuandika message ili kwa msaada zaidi, na kutajia namba yangu 0753 697 281, 0753 697 281. Mungu mtakatifu, wewe tunayekuita, tukisema ndiyo Bwana unaitika mwaminifu. Jina lako lihimidiwe, Mungu mtakatifu liye Bwana Mwokozi, wewe unayetupenda. Baba, asante kwa ajili ya neno lako ulioachilia kwa siku ya leo juu ya habari ya nafsi. Mwezeshe Baba msikilizaji wangu huyu wa Tunduma FM ili aweze kuvuka. Mjalize imani ya kuamini kwenye nafsi ili aombe, ili aone namna ambavyo nafsi yake inaamini. Mwaminifu, badilishe mtumishi wako huyu. Mwaminifu ambaye hajaokoka, mpe neema yako ya wokovu ipite kwake. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Tawala Baba na kumiliki. Wewe Jehova, niko ambaye niko, Bwana wa majeshi, mtakatifu tunayekupenda. Jina lako Bwana lihimidiwe. Adonai, niko ambaye niko, Bwana wa majeshi. Pokea heshima na adhama. Mwezeshe msikilizaji wangu wa Tunduma FM ili aweze kutembea kwenye nafsi ambayo ikue kwenye kuamini kwako. Kwa jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga, shalom shalom, amen.
Amen. Shalom.